Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo mengi yanayofanyika katika Tanzania yamekuwa sasa ni mambo ambayo ni ya mfano katika nchi nyingine za Afrika. Ni jambo kubwa sana, ni neema kubwa kwamba Watanzania mwaka 2015 tulipokuwa tunaomba tupewe rais, tulisali kila mmoja kwa imani yake, lakini Mungu akatupa Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii Tanzania tunashuhudia mambo mengine tuliyokuwa tunasoma kwenye vitabu, treni za umeme, barabara za ghorofa, tunaziona sasa Tanzania, sio kusoma kwenye vitabu tena. Sasa ndugu zangu, mimi nirudi Mbulu. Mbulu siku moja nilipoteuliwa tukaapishwa pale Ikulu, tukawa tunajaribu kubadilishana mawazo mle ndani Ikulu kabla hatujatoka. Nikaambia hii Mbulu iko wapi? Wakaambia wewe unaenda Mbulu bwana, wewe afadhali bwana. Mbulu ni kongwe ya mwaka 1905. Kwa hiyo wewe huko bwana umeukata, ni kuzuri, yani mambo safi, ni wilaya kongwe. Ilianza pamoja na mji wa Nairobi. Sasa kwa sababu mji wa Nairobi nilikuwa na ufahamu, nikaanza kuona magorofa yale ya Nairobi nikiwa Dar es Salaam. Kwa ninasafiri kuja Manyara nikiona magorofa ya Nairobi. Nimemaliza kuapa pale Babati, napandisha Magala, nikaanza kumuuliza driver, tumekosea? Akasema hapana mkuu, ndio huku. Bahati mbaya ilikuwa ni jioni jioni, baadaye tumepanda mlima, amesema sasa ndio tumeingia mjini, kwa maana kwamba tumeingia kwenye lami. Gari iliunguruma kama dakika 15 hivi, anasema tumeshamaliza lami. Nilitamani kuche haraka asubuhi niweze kuona hii Mbulu inafananaje. Hatuwezi kufananisha na wilaya nyingine. Mpaka muda mwingine ninahisi kama vile tunapendelewa. Huwa nataniana na wabunge hawa muda mwingine wanatumia mbinu gani muda mwingine ili kuweza kupata fedha hizo. Tumepewa kwenye shule za sekondari zaidi ya 6 ujenzi wa mabweni na madarasa milioni 215 kila shule, shule 6. Maboma ambayo yametajwa ni hayo 25, lakini kwa wilaya nzima yanagharimu karibu bilioni 1.7. Lakini leo tuko hapa, barabara hiyo ya Karatu Mbulu Haydom ambayo ni Serengeti bypass iko hatua za mwisho kabisa, itajengwa lami hapa. Vituo vya afya ambavyo kila kimoja kimechukua karibu milioni 500. Sisi Mbulu tumepewa vituo vitatu, wakati wenzetu wilaya nyingine ni kituo kimoja. Bado kuna miradi mingine ya kimkakati ambayo inaendelea kufanyika katika wilaya yetu, ukiacha hii ambayo mkurugenzi ameitaja, hospitali ya halmashauri.
Utawala lenyewe, eneo hili tulilopo linachukua hekari 11, na kama ambavyo tulimsikia mhandisi ambaye ni Mzinga, urefu wa jengo hili ni kama mita 120. Kwa hiyo tunategemea kuwa ndio jengo bora ni zuri la halmashauri la utawala kuliko majengo lolote hapa Tanzania, kwa sababu ya design ambayo limechorwa, na tunashukuru sana wenzetu wa DIT ambao ndio walichora jengo hili, na kwa kweli wamechora kwa ufundi mkubwa sana na kwa utaalamu mzuri sana, na wao ndio wasimamizi wa jengo hili, kwa maana ya mhandisi mshauri wa kwetu ni DIT. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka mmoja, kama kwa mwongozo wa mkataba wetu, jengo hili litakuwa limekamilika kwa hatua ya kwanza. Na hatua hii ya kwanza ikikamilika, Itatufanya halmashauri tuhamie na tuweze kutumia jengo hili. Kwa hiyo tunategemea mwakani mwezi wa 3 jengo hili likamilike, na likisha kamilika tunategemea mwanzo wa mwaka wa fedha mwakani, mwaka 2020 mwezi wa 7, halmashauri ya wilaya ya Mbulu itahamia kwenye majengo haya. Na mategemeo hayo yatakuwa yamekidhi kiu na hamu ya serikali ya kupeleka huduma kwa wananchi, huduma karibu kwa wananchi. Sasa hivi mwananchi wa wilaya ya Mbulu ili aweze kuhudumiwa lazima apande, atengeneze safari ya kwenda katika mji.
Tanzania sio nyingi kiasi cha kutosha watu wote, inakwenda kwa awamu. Nimshukuru Mungu sana ametupatia nafasi ya kupata hizi fedha ambazo mkurugenzi amezisema. Mkurugenzi kasema chache tu na kasema ambayo inamgusa yeye kama mkurugenzi. Lakini kwa mimi mbunge naguswa na mengi zaidi. Mkurugenzi alienda kwenye barabara. Tuna lami tunajenga hapa Dongobeshi ina bilioni 1. Na yeye hajasema kabisa kwa sababu haiko kwenye upande wake. Lakini kuna lami nyingine tunajenga Haydom nayo ina bilioni 1. Hakusema kwa sababu kimsingi hii iko kwenye TANROADS. Kwa maana hiyo basi sio hiyo tu. Ukiongeza minara ya simu ambayo iko sasa inajengwa ndani ya jimbo la Mbulu vijijini iko 11. Hiyo ni bilioni 3. Ukiongeza mengine ambayo kimsingi kwenye afya nafikiri hujasema sana. Kwa hiyo lazima tuseme kushukuru. Na ukienda kwenye Biblia, Biblia inasema ni vizuri kushukuru. Na kwa nini vizuri kushukuru? Kwa sababu unaposhukuru maana yake unajiandaa kuomba tena. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, haya yaliyotokea hapa sio tu kwamba tumejaliwa na si juhudi zetu peke yetu, ni kwamba tumejaliwa na Mungu ambaye ametusaidia kuwa hapa. Na Mungu
1 mwezi wa 4, tunategemea kukamilika tarehe 1 mwezi wa 4 2020. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 4.7 ambao unahusishwa kujenga substructure, framed structure, walling, roofing pamoja na finishing.
Mnadhani kwamba katika design mliokuwa mmeichora ya jengo lenyewe ni jengo la namna gani? Kwa sababu tumesikia ni jengo ambalo litakuwa ni bora kuliko majengo mengine ya halmashauri nyingine nchini. Hii unaizungumziaje?
Kwa upande wa design wamefanya watu wa Dar es Salaam Institute of Technology DIT ndo wamedesign jengo. Sisi ni wakandarasi. Baada ya kushinda zabuni ndo tukapewa michoro ambayo wamedesign watu wa DIT, ndo tunaifanyia kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.